الحمد لله الذي أنشأنا من العدم إلى الوجود، ونحمده على كل حال، ونعوذ به من أحوال أهل الضلال، ونسأله الحفظة في الأهل والمال والحال والمآل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم افتح لنا بالقرآن العظيم، واجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا، وامنن علينا به. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، أنت لها ولكل هم أدركنا يا رسول الله، وعلى آله وأصحابه الطاهرين. أما بعد. Watukufu Islam, niko hapa mbele yenu ili nami niendeleze pale ambapo wameishia wenzangu. Ama mada yangu mimi itakuwa ikihusiana na swala zima la almashia, utashi. Al-Imamu Abu Ja'far al-Tahawi radhiyallahu anhu anasema, ghalabat mashi'atu wa kullu shay'in yajri bi mashi'ati Allahi ta'ala, na kila kitu kinapita kwa utashi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ilmihi, na ujuzi wake, wa qadaihi, na upangaji wake, wa qadarihi, na kadari zake Mwenyezi Mungu. Asharh ay anna kulla amalin ya'maluhu ibnu Adam, kila jambo ambalo analifanya mwanadamu, wa ghairu dhalika, na mengineyo, la yadkhulu fil wujudi illa bimashiati llah, hayafanyiki ama hayatekelezeki isipokuwa ni kwa utashi wa Mwenyezi Mungu. Wa kullu shay'in yajri bimashiati llah wa ilmihi wa qadaihi wa qadarihi, fala yahsulu shay'un min alalam illa bihadhihi sifati al-arba. Bas halifanyiki lolote ndani ya ulimwengu huu isipokuwa ni lazima itakuwa limo ndani ya sifa hizi nne, bimaana utashi wa Mwenyezi Mungu, ujuzi wa Mwenyezi Mungu, ukadiriaji wa Mwenyezi Mungu, lakini pia upangaji wa Mwenyezi Mungu. Wa hadhihi maana al-ayati al-karima, na hii ndio maana ya aya Mwenyezi Mungu mtukufu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi na yote mnayoyafanya. Waqala aidan, akasema tena Imamu Abu Ja'far al-Tahawi, ghalabat mashi'atuhu al-mashi'ati kullaha, utashi wake Mwenyezi Mungu umeshinda utashi wa namna zote, ama upangiliaji wa Mwenyezi Mungu umeshinda upangiliaji wa namna zote, ama ujuzi wa Mwenyezi Mungu umeshinda ujuzi wa namna zote. Idhan la yatanafadhu shay'un min mashi'ati al-ibadi illa an yasha Allahu nufudhaha, halifanyiki lolote ama halituki lolote katika yale ambayo anataka waja isipokuwa mpaka atake Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Fahum yashaun, sasa hao waja wanataka, yani sisi tunataka, lakini la tutanafadhu mashi'atuhum illa bimashi'ati llah, lakini hayatekelezeki wayatakayo isipokuwa mpaka kwa utashi wa Mwenyezi Mungu. Fama shaa Allahu minha nafad, basi lile ambalo amelitaka Mwenyezi Mungu kuwa litakuwa. Wama lam yasha lam yanfad, na lile ambalo hajalitaka haliwezi kuwa. Wa hiyalu ibadi la tusilu illa ila ma qada Allahu tabaraka wa taala, na mbinu ama harakati za mja Haziwezi kufika juu ya kile ambacho amekihukumu na kukadiria Mwenyezi Mungu mtukufu. Wama lam yaqdi Llahu tabaraka wa taala, kile ambacho hajahukumu na kukadiria Mwenyezi Mungu mtukufu, la tanfudhu lhiyalu fi, tambua mbinu za mja ama harakati za mja haziwezi kufanya kitu kile kikawa. Watukufu Waislamu, ukijifanya wewe ni bingwa sana, ukijifanya wewe ni bingwa sana kutafuta riziki, ukaacha na ukasahau maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tambua ya kuwa Mwenyezi Mungu atakushughulisha sana, lakini hutopata isipokuwa ni kile kile ambacho amekujalia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na nyinyi waja hamtotaka jambo lolote na likawa isipokuwa mpaka atake Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Wakadhalika maana alhadith, lakini pia ni maana ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, lile ambalo amelitaka Mwenyezi Mungu kuwa litakuwa na lile ambalo hajalitaka haliwezi kuwa. Idhan, hivyo basi, linurih qulubana, tuzipe raha nafsi zetu. Idha asabatna sarrau, tukipata mambo ya kheri, mambo yenye faida, falinashkurillah, tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Wakadhalika idha asabatna dharrau, lakini pia tukipata mambo yenye madhara, mabalaa, mitihani, misiba, falinasbir, tuwe ni wenye kusubiri. Lianna kullaha min mashiati llah, kwani yote hayo ambayo yanakupata ni katika utashi wa Mwenyezi Mungu. Wakadhalika idha tamma muraduka, lakini pia ikitimia mipango yako, ikitimia malengo yako, fashkur, shukuru Mwenyezi Mungu. Wakadhalika idha lam yutimma, lakini pia isipotimia malengo yako, asipotimia mambo yako, fasbir, kuwa ni mwenye kusubiri. Arih qalbaka, upe raha moyo wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Taala wabarakatuh. Naam.